Shiriki maombi haya na mimi, maombi ya kutoka kwenye roho unazozikataa, roho unazozichukia lakini zinakufuatilia. Nenda kashiriki maombi haya nami. Baba, katika jina la Yesu, natoka kwenye hizo roho zinazonifuatilia, natoka kwenye roho za uchoyo zinazonifuatilia, natoka kwenye roho za uzinzi zinazonifuatilia, ninatoka kwenye roho za ujambazi zinazonifuatilia, ninatoka kwenye roho mbalimbali zinazonitesa, ninatoka kwenye roho za ubakaji zinazonifuatilia, ninatoka huko kwenye hizo roho, ziniachie kwa jina la Yesu. Natoka kwenye hizo roho ambazo zinatesa maisha yangu. Paulo anasema kwamba yale ninayopenda siyatendi, yale ninayochukia ndiyo nayatenda. Maana yake wewe sio mtu wa kwanza kwa hayo unayochukia ndio unayotenda, bali Paulo anayochukia ndio alikuwa anatenda. Akasema, Mungu, naomba neema yako inisaidie, naomba neema ya Yesu Kristo ikusaidie, iondoe mapando ya shetani aliyopanda wakati wa usiku, wakati uliojisahau, shetani akapanda mambo mabaya. Ewe shetani, achia nafsi ya mama huyo. Yale anayochukia ndio anayatenda, yale mabaya ndiyo anayatenda, yale mazuri hayatendi, na ile nguvu ya kutenda yale mazuri hana. Baba, ninaomba neema ya kutenda yaliyo mazuri, naomba neema ya kutenda yale mazuri katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye mfinyanzi unayejua kufinyanga. Biblia inasema mfinyanzi anaweza kufinyanga sahani, akaona imekaa vibaya akaibomoa, akaufinyanga kikombe, akaona kikombe kimekaa vibaya akabomoa, akafinyanga kiti, akaona ni kizuri akakiacha. Baba, ninaomba neema ya ufinyanzi juu ya mtu huyu anayenifuatilia, juu ya mtu huyu anayenifuatilia, juu ya mama huyu anayenifuatilia, juu ya baba huyu anayenifuatilia, juu ya binti huyu, kijana huyo, watoto hawa Bwana, roho zilizo mbaya ndio zinazoendesha maisha yao, lakini wao wanachukia yale maovu, lakini wanashindwa kutoka huko Bwana, kwenye vifungo vya kila aina. Yesu, ninaomba neema yako zaidi ya moto, neema yako zaidi ya ubinadamu, neema yako izidie chochote duniani. Maanake tunaposema neema ni upendeleo ambao umempendelea mtu fulani, umempendelea Prophet Nyundo, umempendelea Prophet Nyundo. Ninaomba neema yako Yesu, yale magugu mabaya yaliyopanda shetani ndani ya mtu huyu yakakauke kabisa, yakakauke kabisa, yakakauke kabisa, yasionekane kabisa, yakauke kabisa. Lile pando ambalo Mungu hajalipanda likakauke kabisa, lile pando ambalo Mungu wa mbinguni hajalipanda likakauke kabisa, lile pando lilo kwa mama huyu, lilo kwa binti huyu, lilo kwa kijana huyo, ambalo linatesa maisha yake, Bwana ninaomba likakauke kabisa, likakauke kabisa Mungu, likakauke kabisa Bwana, likakauke kabisa, lisionekane tena kwa jina la Yesu, lisionekane tena kwa jina la Yesu. Pando asilolipanda Bwana lazima ling'olewe, na ling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ling'oa katika jina la Yesu. Naling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, naling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyo mama naling'oa hilo pando lililo ndani yake, naling'oa kwa huyu kijana linalotesa ndani ya maisha yake, naling'oa kwa huyu binti linalotesa maisha yake, linang'oa kwa huyu binti, mtoto huyu kijana, binti, mama, baba, linalotesa ndoa hii. Orakatarabakaya liapoporekatabasaya orikatarabasaya korapashatarabakaya indarabatataria norobasaya, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, maombi haya yakapate kibali kwenye maisha mama huyu, kijana huyu, binti huyu, watoto hawa Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini kwa utukufu wako Mungu, ni katika jina la Yesu, amen. Namba za simu, yawezekana ukasikia kutamani kunitafuta ukapata kibali cha kunitafuta: 0756 56 8003, 0756 56 8003. My name is Prophet Nyundo, Tanzania. Amen.